Madiwani wa halmashauri saba za mkoa wa Singida sasa ni matumbo joto kufuatia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida kuwaagiza madiwani hao kurejesha posho zote walizolipwa kinyume cha taratibu. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Singida Joshua Msuya amesema kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 15.7 kilichookolewa kati ya Januari hadi Machi mwaka huu, miongoni mwa fedha hizo ni fedha zilizorejeshwa na madiwani hao.
Ni kwamba tulifanya ufuatiliaji kupitia ofisi zetu mbalimbali za halmashauri kujua namna wanavyolipana posho za vikao mbalimbali ambazo zimewekwa kisheria. Sasa tukabaini zipo posho ambazo zinalipwa nje ya utaratibu. Sasa baada ya kubaini, tulikaa na viongozi wa maeneo husika tukawaambia hivi mlivyolipana sivyo, sio taratibu. Kwa hiyo hapa hizi hela zinatakiwa zirejeshwe. Sasa kupitia hizo tulipata nyaraka za kipindi tu fulani kwamba hebu tuangalie kwa kipindi hiki mlipanaje posho. Sasa tukaona zipo ambazo zimelipwa nje ya utaratibu. Sasa zile ndizo ambazo zilirejeshwa.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Singida wameonyesha kusikitishwa na vitendo hivyo vya madiwani kulipana posho ambazo hazistahili na kusisitiza kuwa huo sio uzalendo hata kidogo.
Hao madiwani waendelee kuwajibishwa, na kama kuna hela ambazo wanapeana kinyume na sheria, basi waendelee kuzitapika hizo hela, na wawe makini kabisa madiwani, na wawe makini sana hawa TAKUKURU, na waendelee kuwafuatilia.
Mimi ningeona serikali ichukue hatua iweze kuwashughulikia.
Haya ni matumizi mabaya ya pesa za wananchi.
Vitendo vya rushwa ngono kwenye sekta binafsi na umma navyo vikonyeshewa kidole, na wananchi wanatakiwa kuwabaini watu wanaofanya vitendo hivyo ili waweze kuonja mkono wa sheria.
Rushwa ya ngono inachunguzika na sisi TAKUKURU tunachunguza, na zipo takwimu kwamba watu walishafikishwa mahakamani kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa ya ngono. Kwao ni wananchi wanaodaiwa rushwa ya ngono watoe taarifa, wasikae kimya, watoe taarifa, na sisi tunazichunguza. Kwa hiyo umma unatakiwa tu wajue kwamba rushwa ya ngono inachunguzika.
TAKUKURU mkoa wa Singida pia inawahimiza wananchi wa mkoa wa Singida kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili hatua za kukabiliana na vitendo hivyo ziweze kuchukuliwa haraka. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.